Hakuna mtu atakaye kuja kukupongeza kama wewe mwenyewe hautatambua ulipotoka na ulipo sasa hivi na ukachukua hatua ya kujipongeza. Hey, karibu sana kwenye Ulimwengu wa Feminine. Tutazungumzia tips za kulevel up kwenye mwaka 2025. Mwaka uko njiani, yani uko around the corner. Tumebakiza mwezi mmoja tuingie mwaka 2025. Unataka kubadilisha maisha yako, ni muhimu sana kuanza mapema process ya kulevel up kwenye mwaka ambao unakuja. Kama huu mwaka umekuwa ukifanya vitu vyako ambavyo wewe mwenyewe huoni matokeo, hupati matokeo, uko kwenye nafasi ile ile, position ile ile ambayo haikupi furaha, haikupi amani, haikupi kuishi wewe kama mwanamke feminine. Ni muda wa kuswitch, ni muda wa kuanza upya, tujiandae na mwaka 2025 kwenye safari yetu ya kulevel up. Kwa hizi tips nitakazokupatia zitakusaidia sana wewe kuanza safari yako ya kulevel up na kujiandaa kwenye process ya kulevel up mwaka 2025. Ni muda wa kuclock in. It's time. Muda wa kujifungia, muda wa kuanza upya, muda wa mabadiliko, muda wa kulock yourself in. Clock that T. Kitu cha kwanza lazima ujue unataka nini, nini malengo yako. Lazima uwe na malengo maalum unayotaka kufikia. Hauwezi tu ukawa unaenda kichwa kichwa bila kujua ni nini unataka kwenye maisha yako. Lazima ujue sekta zote za maisha yako, ni nini unataka kufikia. Unataka kutengeneza milioni 100 kwa mwezi, lazima utaanza kuona okay, ili nifikie hizo milioni 100 nifanye nini? Nifungue biashara gani? Niwekeze wapi? Nifanye nini na nini? Utaanza kufanya vitu ili kufikia malengo. Andika chini ni nini unataka kutimiza kwenye malengo yako ya mwaka 2025. Unataka kuwa na body ambayo ni very sexy, unataka kuwa na ngozi nzuri, kukuza nywele zako, unataka kuishi kama mwanamke feminine, uachane na umasculine, unataka kutengeneza shilingi ngapi kwa mwezi, kwa wiki au kwa mwaka. Malengo. Tambua ni nini unachokitaka, andika chini, tafuta daftari, tafuta notebook, andika chini malengo yako aidha ya mwezi, ya wiki au ya mwaka. Anza kwa malengo makubwa mpaka ambalo ni madogo. Aidha unataka kujenga, unataka kununua gari, unataka kuwa na mahusiano mazuri, unataka kuwa na mwanaume ambaye anakutreat like a queen, kama mwanamke feminine. Andika kila kitu chini. Usiandike tu okay, mimi nataka gari. Unataka gari aina gani? Una leseni? Okay, kama hauna leseni unakuwa umeshajua step za kufuata ili kufikia malengo yako. Kitu cha pili, shift your mindset. Badilisha mtazamo wako wa kiakili, wa kifikra, vile unavyojiona wewe kwenye maisha yako ya kila siku. Badilisha mtazamo wako. Unaweza ukawa unaamka asubuhi unajiona like, ah, yani mimi siwezi, yani sinaga pesa, hamnaga mtu anayenitaka, yani unaanza kujiongelea negative. Utabaki hapo hapo kwenye maisha ambayo hayakupi furaha, hayakupi faida, kwa sababu wewe wenyewe ufahamu wako na akili yako inajiongelea vibaya. Wewe unajiongelea hunaga pesa, sijui hauwezi ku afford, sijui kwenda out, sijui hauwezi ku afford kufanya self care. Utabaki hivyo hivyo kuto ku afford kumiliki kitu chochote kile, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye ufahamu. Vile unavyofikiria na unavyojiona wewe ndivyo kitakachotokea kwenye physical world. Unaona watu wametengeneza magari, sijui manyumba, sijui simu, sijui kompyuta, vyote hivyo vilianzia kwenye ufahamu. Mtu tu aliamka akaamua akafikiria kwamba okay, kwa nini watu wasiwe na smartphone? Kwa nini watu wasiwe na lift kwenye magorofa? Kwa nini watu wasiwe na magari ambao wanatembea huku wamekaa? Mtu alifikiria wazo ndio kikatokea kitu. Ufahamu wako uwe kwenye kufikiria vitu ambavyo unataka vitokee kwenye maisha yako ya uhalisia. Unaamka asubuhi una stress, siku yako yani ni mbaya, sina hela ya kula, sijui nitafanyeje, yani unaanza kujinenea vibaya. Of course utaona siku yako nzima inaanza kuwa hovyo. Siku yako yote inaharibika, hakuna unachokipata. Unakutana na watu ambao watahakikisha hiyo siku yako inaendelea kuwa mbaya zaidi na zaidi. Mwakani hatuendelei tena kujifikiria vibaya, hatuendelei tena kujiongelea vibaya. Ongelea vizuri hiyo kazi unayoifanya. Ongea kana kwamba ni kitu ambacho unapenda kukifanya, of course kinakupa kipato. Usiseme nafanya hivi ili nipate kula, nafanya hivi ili nipate pesa. No. Sema okay, na enjoy kutibu watu, najisikia vizuri sana pale mgonjwa anapokuja alafu anaondoka, najisikia vizuri. Najisikia vizuri ninapopokea order, napika chakula, watu wana enjoy chakula changu. Najisikia sana vizuri kufanya hichi, watu wananilipa kupitia hilo. Usiseme kwamba nafanya hivi ili niishi, nafanya hivi ili nipate, utaishia kuteseka na 2025 bado itaendelea kuwa ngumu kwako, kwa sababu wewe ni mwanamke, vitu vinatakiwa vije kwako kirahisi. Kwa hiyo vile unavyoanza kujiongelea wewe kwenye fikra zako, ndivyo hivyo maisha yatakavyoendelea kuwa. Anza kujiongelea vizuri, ubongo wako na ufahamu wako uwe very positive. Usijiwekee limit kana kwamba Hiyo ndo the only way ya wewe kusurvive. Jipongeze, jipongeze kwa kila hatua unayofanya wewe kama mwanamke feminine. Tuna mambo mengi, of course wanawake tuna mambo mengi yanayotukumba, maybe tuna mood za kutosha, yani ndani ya mwezi tunakuwa tuna mood karibia ngapi sijui, okay, ambazo zina affect miili yetu, zina affect ngozi zetu, zina affect yani maisha kwa ujumla, na affect vibe ya siku, lakini usiruhusu vile unavyojisikia wewe iku overdo. Stick to your plan, not your mood. Simamia plani yako, sio vile unavyojisikia. Hiyo itakusaidia sana mwakani, mwaka 2025 kufikia malengo yako. Siku ukiamka leo ujisikii kufanya kitu chochote, unalala, yani unakuwa lazy, unakuwa mvivu. Of course hautaweza kufikia malengo ya aina yoyote yale, kwa sababu wewe unaendeshwa na mwili wako badala ya wewe kuendesha mwili wako. Reward yourself, jipongeze pale ambapo haujaendekeza mood, umefuata plani ulizojiwekea. Jipongeze. Unaweza ukaweka malengo kana kwamba okay, hii wiki nataka nifanye mazoezi kila siku, niamke saa 11 kila siku, nile kabla ya saa 1 usiku, nihakikishe nimekunywa chai, nihakikishe kila siku natoka nyumbani nimependeza, nanukia vizuri. Unapofikia mwisho wa wiki na umeona mwenyewe umefanya vizuri, jipongeze. Either jiwekee reward, yani jiwekee mwenyewe kombe lako, okay, nikitimiza haya malengo yangu yote basi weekend najitoa out dinner, au weekend najitoa mwenyewe kwenye self care, naenda kujifanyia massage, naenda kujispoil au wherever. Jipongeze. Kila hatua unayoipiga kwenye maisha yako jipongeze. Hakuna mtu atakaye kuja kukupongeza kama wewe mwenyewe hautatambua ulipotoka na ulipo sasa hivi na ukachukua hatua ya kujipongeza. Nimeweza kuamka saa 11 na mimi nilikuwa ni mtu wa kuamka saa 4. Nimeweza kuvaa vizuri na kunukia kabla sijatoka nyumbani wakati nilikuwa ni mtu wa kutoka niko rough, niko hovyo. Wow, nimeweza kucontrol hisia zangu, nimeweza kuto kufokea watu, kuto kutumia hisia. Nimeweza kuanza kutumia akili kwa kuprocess kila kitu anachokiongea mtu. Nimeweza, okay, nahitaji reward. Reward yourself. Fanya kitu unachokipenda, jipikie chakula kizuri unachokipenda, jipongeze kwa namna yoyote ile ambaye itakufurahisha wewe, kupa motisha wa kufanya zaidi na kuendelea kustick kwenye plani yako ambayo itakufanya ufanikiwe zaidi mwaka 2025. Kuwa na mpangilio, organize vitu, pangilia. Namba moja ilikuwa kuwa na malengo ambayo unataka kutimiza, lakini kama hautapangilia vitu vyako vya kila siku, ratiba yako ya kila siku, wewe utashangaa Januari mara Disemba hiyo hakuna chochote ulichokifikia. Pangilia ratiba ya kila siku. Mimi huwa nakuwa naandika to do list. To do list ni vitu ambavyo unavifanya kila siku. Kwa mfano sometimes naweza nikaandika jioni kwamba to do list ya kesho, au nikaamka asubuhi nikaandika to do list ya leo. Kwa hiyo andika vitu, organize. Pangilia vitu, mpangilio. Okay, leo nitaamka, nitaenda hapa, nitaenda sokoni, nitarudi, nitaonana na fulani, nitaenda kula lunch, nitarudi, nitaenda dinner. Pangilia siku yako nzima, kuwa na ratiba, kuwa na mpangilio. To do list, andika list ya vitu ambavyo unataka kuvifanya kwa siku au hata kwa wiki au hata kwa mwezi, lakini kwa siku ni vizuri zaidi, itakusaidia wewe. Kwa mfano mimi huwa naandika to do list, okay, leo nitaenda kutuma product, leo nitaongea na fulani amesha book mazungumzo private, nitaenda kufanya mazoezi, nitaonana na watu, nitakuwa na meeting, nitakutana na client. Naandika kila kitu na muda wake. Kwa hiyo ninapofanya hicho kitu, narudi kwenye notebook yangu na tiki kwamba okay, leo nimemaliza hii to do list. Inapofika jioni naangalia, najisikia vizuri kwamba to do list yote nimeifanya. Sio kila siku utaweza kufanya kila kitu unachoandika unataka kufanya, okay, lakini ile step tu ya wewe kuandika chini itakusaidia sana sana kukumotivate wewe kuwa organizer, kupangilia, kuishi kwa mpangilio. Sio tu unaamka asubuhi ndo unashangaa masaa yanaenda hivyo hivyo bila wewe mwenyewe kujua umefanya nini leo. Umekucha mpaka jua linazama, wewe hujafanya chochote cha msingi kwa sababu haukuwa na mpangilio, organization. Anza kupangilia vitu, usikubali kurudia tena hichi kitu mwaka 2025. Panga muda wa kula, panga muda wa kulala. Hakikisha unafuata hiyo to do list yako kama ulivyoiandika. Andika vitu ambavyo unajua kabisa vinakufanya ujisikie vizuri. Lala masaa 8, kula kabla ya saa 1. Vyote hivyo ni kwa faida yako. Kwa hiyo ukiviandika chini alafu ukivifuata, wewe unatiki tu, utaona kabisa unajisikia vizuri. Kwanza itakumotivate zaidi kufuatilia plani yako ya kila siku, lakini pia utakuwa very organized na mind yako itaanza kufanya kazi vizuri zaidi na kwa usahihi. Na siku haitaisha tu from nowhere, unashangaa kumekucha, unashangaa jua hilo, unashangaa usiku. Siku hazitakuwa zinapita, lazima utakuwa unaona vitu unavyovifanya Kila siku kwa vitendo. Pia mwisho ambayo itakusaidia sana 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 kubadilisha mtazamo wako na kubadilisha maisha yako kwa ujumla mwaka 2025 ni kuanza leo. Start today. Acha kuwa na visingizio. Unajua kabisa mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo, hauko proud na mwili wako, hauko proud na ngozi yako, hauko proud na vile maisha yako yanavyokwenda, bado unaanza kusema ya kesho nitaanza, nitafanya hivi kesho, ya ngoja nitaanza Jumatatu, nitapewa mwili mpya niki mbinguni, sijui nitapewa mwili mpya sijui lini, sijui nitaanza diet kesho. Anza leo. Hiyo mindset ya kusema nitaanza kesho, nitaanza kesho inakufanya unabaki pale pale ulipo miaka na miaka, hauwezi kuona. Unashangaa tu Januari, Disemba hiyo hakuna chochote, bado wewe ni kibonge, tumbo hilo, skini ni ya hovyo, uko hovyo, una umaskulini, bado unatumia hisia kwa sababu hauchukui hatua. Acha kuwa na visingizio, acha kuwa na excuses. Kwanza okay, yeah, siwezi kufanya hivi kwa sababu, yani mind yenyewe inakucontrol, ufahamu wenyewe utakusapoti kubaki hapo hapo ulipo, kwa sababu of course ni comfortable. Shangaa mwenyewe unaamka like ah, sijisikii kufanya mazoezi leo. Of course sometimes hata mimi pia ninakuwa na hizo moment kwamba okay, ah, leo ninajisikia vibaya, lakini wow, nikikumbuka kwamba okay, hii ndo dalili mojawapo ya kubaki hapa hapa nilipo badala ya kuendelea mbele, na shift my mindset, na shift ufahamu wangu mapema kabisa. Ni either nitafanya kile nilichopanga kufanya au nitafanya kitu ambacho kinafanana na hicho. Either kwa mfano najua natakiwa nifanye mazoezi jioni au asubuhi, muda unapofika sijisikii, yani naona kabisa nitafanya hata kesho au sijui sijisikii, yani najisikia uvivu. No, ni either nitaplay mziki, nicheze mziki mpaka jasho linitoke, au nitaenda kucheza tennis, nitaenda kufanya sport, nitaenda kukimbia, nitaenda kutembea, ili mradi nifanye kitu kile kile au kinachoendana na kile nilichokisema nitafanya. Kwa hiyo acha kuwa na visingizio, acha kusema okay, sijisikii nitafanya kesho. Ufahamu wako utakukandamiza hapo hapo. Utashangaa ufahamu unakwambia like ya, si unaona tumbo linauma, si unaona ujisikii vizuri, si unaona ex wako amekutext, relax, okay, si unaona sijui kitu gani, yani inakujaza vitu kichwani ili ubakie pale pale. Acha visingizio, anza leo. Unataka kuanza kurekodi video, unataka kuanza kufanya content, unataka kuanza kutengeneza shape, anza leo. Angalia watu wanaofanya kitu unachotaka kukifanya, jifunze kutoka kwao. Ona wanafanyaje. Fungua biashara, unataka kuanza sijui kitu chochote kile, wewe unasemaga tu nitaanza, nitaanza, nitaanza. Anza leo, anza plani. Unapoendelea kusema nitafanya, kuna mtu mwingine huko nje amefikiria plani hiyo hiyo unayoifikiria ambayo itakupa faida. Yeye mwenyewe ameifikiria, ameianza na ameshafika mbele, ameshafika mbali. The same plan, plani hiyo hiyo wewe ambao unataka kufungua biashara, sijui unataka kuanza kurekodi video, sijui kuongelea nini, sijui unataka sijui nini content creation, unataka kuanza kutengeneza shape, unataka sijui kufanya nini, wewe unafikiriaga tu, umebaki pale pale unafikiriaga. Kuna mwingine ameifikiria, amechukua hatua na sasa hivi anaendelea vizuri na anasonga mbele. Jiangalie wewe ulipo. Ndo maana tuna group letu la wanawake feminine, kule tuko karibu, endelea kupush kila mtu ili kufikia malengo. Kwa hiyo hizi ni tipu ambazo zitakusaidia sana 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 wewe mwakani kubadilika, mabadiliko ya maisha yako kwa ujumla. Jiunge na group letu la wanawake feminine ambalo ni la WhatsApp, lakini pia tuna challenge itakusaidia sana we mwanamke kubadilisha mwili wako, kuwa na afya, kutengeneza mwili kwa wale wote wanaotaka kupungua, kwa wale wote wanataka kutengeneza shape, kwa wale wote ambao wanataka kuwa na nguvu zaidi kwenye miili yao. Hii challenge ni kwa ajili yenu. Kwa wote ambao hawajawahi kufanya mazoezi, wale ambao waliwahi wakaacha, wale ambao wanaendelea, hii ni kwa sisi sote. Challenge inaanza hivi karibuni, lakini tumeshaanza kujiandaa, kwa hiyo haujachelewa. Jiunge na sisi ili uanze mabadiliko yako ambayo mwakani usiwe the same kama unavyojiona sasa hivi. Tukutane wakati mwingine, nawapenda. Usisahau kufollow Ulimwengu wa Feminine Instagram, Ulimwengu wa Feminine TikTok, na pia usisahau kusubscribe, like, comment and share ili tuendelee kupeana tips mbalimbali na mafunzo mbalimbali. Lengo ni kuendelea ku level up, kujipenda, kujiamini na kuishi kama mwanamke feminine.